Mtu anayekupenda anakueleza, mtu ambaye hakupendi hakuelezi. Kwa hiyo nina matumaini makubwa ninyi mabalozi watatu mlioteuliwa mtakwenda kufanya kazi. Kafanyeni kazi. Watakukuru hivyo hivyo. Umeakti kwa muda mrefu. Sasa usiende ukalala kwamba umeshaupata ukurugenzi mkuu sasa unikustarehe. Hapana. Nenda ukafanye kazi ili haya yanayosumbua wananchi wa kawaida, rushwa nini, endelea kazishughulikie kwa nguvu zote. Ninyi mlioteuliwa hapa, wale wa nyuma wote wanastahili kupewa nafasi hizo, lakini ninyi mmefanikiwa kwa wachache. Lasi, nenda ukafanye kazi yako. Wewe ni mchumi, sasa tunataka uchumi wa mkoa wa Pwani ukapande kweli kweli katu. Mimi ni matumaini yangu kweli mtakwenda kufanya kazi, tumewaamini na mkatimize hayo ambayo yanastahili kutimizwa. Kwenye upande wa Wizara ya Afya mmefanya kazi nzuri sana, na waziri ameeleza hapa, kazi ni nzuri, lakini lazima tukubali kwamba korona bado ipo na kwamba sisi wa Tanzania lazima tuendelee kuchukua tahadhari. Imepungua ni kweli, lakini tahadhari lazima tuendelee kuchukua. Ndio maana nawapongeza sana Wizara ya Afya na watendaji wengine, kwa sababu barakoa sasa hivi zinashonwa hapa hapa na Jeshi la Wananchi inafanya kazi nzuri sana. PPE zinashonwa pale Muhimbili na ni very cheap na very durable. Nilifikiri huu wakati wa fedha zile tulizopewa za Global Fund zitumike kutengeneza vifaa vyetu wenyewe. Kwanza vitajenga ajira, vitacreate ajira, lakini pia tutasave fedha na zitatumika kwa watu wengi. Sasa kutokana hii hali kwamba inaenda vizuri na Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, tumeamua sisi kama serikali vyuo vyote vifunguliwe tarehe 1 mwezi wa 6 2020.